Hamwezi kuamini. Warudini hivyo hivyo wanangu. Leo yani mwepesi.
Mwepesi wakati wewe una demu mmoja nyumbani.
Aya.
Sehemu yote ya kuelekea, ila usijali, kwa kuwa umeshasema yupo karibu, basi hamna shida. Acha tu niende, nisije nikakuharibia.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka.
Ama kweli nafsi inanisuta kabisa. Hiki nilichokifanya sio sawa. Ah! Usiku huu mtoto wa watu anaenda wapi jamani? Nilipanga namsaidia, namsaidiaje sasa? Huu sio msaada. Ama kweli itakuwa nimetenda dhambi tu. Hamna nilichokifanya, ni sawasawa kama dada yake tu. Ah. Sawa, ngoja nimekumbuka.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke.
Mampenzi. Da, samani. Umefika wapi?
Mlango ukifunguka.
Sasa mampenzi, hapo kuna changamoto. Yaani ninavyokuambia sasa hivi nimepigwa simu. Simu ya kampeni sasa hivi yani. Timu inataka kuondoka si muda mrefu hapa. Kwa hiyo nipiga simu niwahi. Twenda kambini nalala huko huko. Ah, lakini mama ukija saizi utakuta mimi nakwambia ukweli, ukija saizi utanikuta mimi sipo. Ah. Ni hivyo tu mama, samahani lakini samahani kusumbufu, sikujulisha mapema. Alafu isitoshe mimi mwenyewe kwa silitambui kabisa ili swala. Ah, sawa eh. Ah. Unapenda kipaji changu eh? Ah, basi sawa, ina shida.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli.
Wewe ni wahi nikamwangalia.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana.
Sela. Saa 6 imelala hapa nje vipi?
Ulikuwa wapi?
Wewe dogo, unajua itikadi zako unazozileta hizo, mimi sizimind. Yaani unatulaza nje mpaka saa hizi saa 6. Unategemea nini? Eh? Yaani nyumba ya kwetu wenyewe bado tunanyanyasika. Na mtu mwenyewe unatunyanyasa ni mdogo dogo tu, hata mkononi hujai. Wewe usinitafutie lawama mimi. Usinitafutie lawama. Abdu. Angalia na mipaka yako.
Mmechoka mkalale. Ingieni ndani. Pole.
Wewe dogo.
Basi kaka, usiku saa hizi. Twende tukalale. Pakikucha tutajua jinsi gani ya kufanya.
Sasa nasemaje? Kesho asubuhi nitamuonyesha upande wangu wa pili nipoje.
Sasa hapa naona sio kufuli tu. Na hii nyumba yote inabidi niipangishe. Alafu tuone watakaa wapi. Maanake wao jeuli. Kila wanachokifanya wanajifanya waone, si ndivyo? Ngoja tuone mpaka mwisho itakavyokuwa. Watajua tu. Yajayo yanafurahisha.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka,
Liam.
Kila kitu kitaonekana. Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu.
Liam. Samahani sana kwa yote niliyokufanyia. Yaani mwenzako jana sijapata usingizi kabisa kwa ajili yako.
Sikufichi yani. Yaani umeona ule muda uliondoka tu. Kuna nafsi imeingia ndani ya mwili wangu. Inaniambia kwa nini umefanya hivyo? Kwa hiyo sikufichi mama, nisamehe sana. Umenisamehe?
Hamna shida kaka.
Sasa sikiliza. Umeona hapa ndani? Hapa kuanzia leo jione kama vile uko nyumbani. Sawa? Hakuna mjinga yoyote kuja kukusumbua hapa. Umeelewa?
Sasa wifi akija tena.
Utu kwanza afu mambo mengine baadaye. Umeelewa?
Sawa.
Sasa mama, shida nini? Mbona unajikuna sana? Ah, mbwe.
Hapana, nahisi ni majani sehemu nilikuwa nimelala.
Eh, umevimba.
Hamna, ni majani tu yale. Kuna majani yanawasha. Nahisi ndio imesababisha hiyo.
Sema kweli mama. Kama inawezekana bora nikupeleke hospitali kabisa.
Itaisha tu yenyewe. Ni hali tu ya mwili.
Sema ukweli lakini.
Hapana, itakaa sawa.
Ah, poa, haina shida basi. Sawa mama, mimi niko ndani.
Sawa.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu.
Huyu kaka na alivyo mbao hivi, sijui kitu gani kinamfanya nisaidie. Halafu ni kwa nini anakuwa mwema sana kwenye maisha yangu? Sababu mimi ninavyojua vijana hapa angeshaanza maneno ya hovyo. Huyu mkaka huyu mbinguni ana maua yake, tena ana kiti cha peke yake. Mwone mwenye pale kakaa tuli. Congratulations kaka.
Hivi ni nini kinanisukuma mpaka namsaidia huyu dada? Nikijaribu kuomba ushauri kwa wenzangu wananiambia nimfukuze. Do, hata sio kweli. Sema ngoja.
Hebu nipe funguo mimi nikafungue.
Nafungua mwenyewe.
Kila nyumba ina historia.
Yaani wewe mtoto wewe. Yaani wewe mimi
Ah, kaka nini? Kila siku vurugu vurugu, dawa zao nimezichoka. Kila siku mnapigana maji, yani wanawasikiza nyinyi tu. Mnanichosha, mnanitia pressure kaka zangu. Afu ni mkubwa mzima, natakiwa ukae utulize akili.
Huyu mpumbavu huyu. Hataki hata kuelewa anachoambiwa.
Acheni drama.
Nasemaje? Nitamnyosha.
Hebu punguzeni basi drama kwanza.
Sometimes mnazingua bwana. Wewe sister na wewe unazingua kabisa yani. Mnaboa bwana. Mambo gani?
Nyumba nzuri kaka, mimi nimeipenda. Vipi kuhusiana na swala la miundombinu kama maji, umeme?
Hapa dadangu, jisikie upo nyumbani. Yaani hapa maji, umeme, kila kitu kipo. Hakuna shida ndogo ndogo.
Ehe, vipi kuhusiana na swala la kodi unachukua vipi yani?
Kodi hapa unalipia kwa mwaka.
Kakaangu mwaka?
Eh.
Mbona mwaka parefu sana kakaangu?
Habari yako?
Nzuri.
Vipi, mbona sielewi hapa? Vikao vya nini? Kuna nini?
Mpangaji wangu nimemleta.
Hivi mdogo wangu, wewe una akili timamu wewe? Wewe unajitambua kweli katika kichwa chako hiko? Unapata wapi mamlaka ya kupangisha nyumba bila sisi kutuambia? Eh? Wewe unajikuta nani humu ndani?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba eh? Kwa hiyo unajibu tu kirahisi rahisi yani.
Dada sikiliza. Hii nyumba ni ya familia. Sawa eh? Utakapoenda huko na uombe kabisa watu. Hii nyumba ni ya familia, haipangishwi. Ogopa matapeli.
Samahani dada. Kwani mbona kama unanishambulia hivi? Hivi unavyofikiri mimi ni mwenda azimu kwamba nimejitoa huko nikaja hapa? Na ningejuaje kama hii nyumba ni ya familia?
Dadangu, hapa no discussion. Kilichoambiwa kwamba ulichoambiwa kwamba hii nyumba haipangishwi, elewa hivyo. Hatutaki matatizo na wewe. Tunaomba uondoke kabla tujafanya lolote hapa. Unaweza ukaenda.
Uongozi wenu wenyewe mnashindwa kujiongoza bwana.
Hivi wewe una shida gani? Eh? Una matatizo gani mdogo wangu? Unataka kupangisha nyumba? Tuenda kukaa wapi? Tuenda kuishi wapi? Eh? Unajikuta si ndio eh? Asa wewe dawa yako ipo jikoni. Inachemka.
Eh. Wewe si ndio ulikuwa unamlelea? Sasa unajionea mwenyewe kwa macho yako. Kwa nini unakuwa hivyo mtoto wewe? Eh? Hizo dharau ujue unazoleta mdogo wangu. Hizo dharau. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya humu ndani, afu watu wote wanione mimi balaa. Tamaa tu hizo. Mpumbavu wewe.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Baada ya wazazi kuondoka, tulibaki na nyumba yao. Urithi ukawa mwanzo wa matumaini, lakini ukageuka